Hello viewers. I take this opportunity to welcome you to today's service through this media. I'm Bishop Ezekiel Mongera Rwito, Presiding Bishop of the Redeemed Deliverance Church International. And today, before we begin our topic, let me invite my interpreter to greet you. Welcome.
Thank you. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Harrison Muratanya, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Asanteni.
Okay, before we begin our topic of today, let us pray.
Baba Mfalme, katika jina kuu la Yesu, nakupa sifa mchana Jumapili ya leo Baba, nikisema ni asante. Asante kwa kuwa Mungu umetuwezesha, umetubariki na kutulinda katika jina kuu la Yesu. Naliinua jina lako nikisema wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Umetulinda Baba na ukatuhifadhi, umetupa afya na uhai katika jina la Yesu. Ninakushukuru Baba nikisema ni asante. Tunapoenda Baba kusikia neno lako Baba, kapate kutupa hekima na maarifa, katupe mfalme wa falme Baba hekima yako tukapate kuelewa vyema Jehova, na kapate kutupa kuelewa neno lako mfalme wa falme. Naomba Baba katika jina kuu la Yesu, hata mfalme watazamaji, mfalme popote waliko Mungu kapate kuwaongoza Mungu na kuwasaidia, ili neno kapate kuwasaidia mfalme wa falme na kuokoa maisha yao Baba kwa njia iliyo kuu. Nakushukuru nikisema ni asante, pokea sifa na utukufu, na ni katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Thank you for the prayers. I welcome you again,
Wala nakaribisha tena
wherever you are being from.
kila popote mnapoangalia mkiwa.
But before I begin the topic,
Lakini kabla ya anzia hii ujumbe,
let me appreciate your support.
wacha afurahie ama aseme ni asante kwa msaada wenu.
For those who have been supporting this program
Wale wamekuwa wakisaidia hii program kwa na fedha zao.
through their financial support. I thank all of you. May God bless you mightily.
Mungu awabariki sana.
And those who are willing to support,
Na wale wanajisikia wanaweza saidia,
they can do so through my number.
wanaweza fanya hivyo kupitia namba ya askofu
Use will appear on the screen.
ile tu inatokea kwa hiyo screen ama kwa screen.
That is 0713 778 332. Today we are covering
Leo tunaendelea
with topic 6
na chapter ya 6
or part 6
ama sehemu ya 6
of the spiritual warfare.
kuhusu mambo ya vita katika ulimwengu wa kiroho.
I began with part 1.
Alianzia na ya kwanza,
Now we are covering part 6.
sasa hii tumefika ya 6.
All this is meant to prepare a believer
Na hii imefanywa kwa ajili ya kumwandaa muumini aweze kutembea na ushindi katika hii vita.
to be able to walk with victory in this battle, the unseen battle.
Hii vita ambayo haionekani.
Therefore, part 6
Kwa hivyo sehemu ya 6
is the commanding power
ni pale mtu anatumia mamlaka yake ama nguvu ya mamlaka.
or power to command. Uwezo wa kuamuru, wa kuamrisha. Therefore,
Kwa hivyo
any commander
mwenye kuamuru yeyote yule ili aweze kutoa amri vile inatakikana, lazima kwanza ajipange na awe amehitimu kuwa mtu wa kutoa amri.
to command effectively, he must first of all be prepared and qualify to be a commander. That is why even those who are chosen to join the defensive forces,
Ndio maana wale wamechaguliwa kujiunga na kikundi cha wajeshi wanaenda mafunzo
they go for training for months or for years.
kwa miaka ama kwa miezi.
Like a GSU cadet,
Kama wale wanaenda kwa GSO ama wajeshi wa cadet,
they stay there for 3 years training.
wanaenda mahali pale miaka 3 ya kufanya mafunzo, na siku ya kutoka
And when they pass out, they come out as commanders
wanatoka kama watu wa kuamuru,
to command other officers.
ili waweze kutoa amri kwa wale wadogo wao.
So as a commander, you must understand who you are,
Kama wewe ni mtu wa kutoa amri, lazima ujue kwanza wewe ni nani,
the source of your command,
na pale nguvu ya kutoa amri inatoka, na ile nguvu uko nayo ya kutoa amri, na yale madhara ya kutoa amri.
and the power you have to command, and the consequences of commanding. So as a commander, when you give a command, you are sure those who are below you, they have to hear your command, or they have to dance to your tune.
Kama wewe ni mtu wa kutoa amri, unapotoa amri unajua ya kwamba wale wako chini yangu lazima wasikie amri yangu, ama watembee na vile unavyosema.
Therefore, a commander must be prepared.
Kwa hivyo mwenye kutoa amri lazima amejipanga,
And the commander who is not prepared,
na mwenye kutoa amri mwenye amejipanga,
his commands are not effective.
amri zake hazina nguvu.
Let us read from the book of Acts
Tusome katika kitabu ya Matendo 19
19, 14 to 16.
14 mpaka 16.
Matendo ya Mitume 19 mstari wa 14 mpaka 16. Tuangalie wale ambao wanaweza kutoa komandi pasipo kuelewa anafanya nini.
Nitasoma Matendo ya Mitume 19 kuanzia mstari wa 14 mpaka 16. Palikuwa na wana saba wa mtu mmoja Myahudi jina lake Skewa, aliyekuwa kiongozi wa makuhani ambao walikuwa wanafanya hivyo. Lakini pepo mchafu akawajibu, Yesu namjua na Paulo pia namjua, lakini ninyi ni nani? Kisha yule mtu aliyekuwa na pepo mchafu akawarukia, akawashambulia vikali, akawashinda nguvu wote. Wakatoka ndani ya ile nyumba wakikimbia wakiwa uchi na wenye majeraha.
Thank you. The Bible is telling us of a certain priest, high priest,
Biblia inatuambia kuhusu mtu alikuwa mhubiri, mkuhani mkuu.
Kuhani Kuu. He was a Jewish by origin.
Alikuwa Myahudi kwa kuzaliwa kwake.
He was called Sceva.
Alikuwa anaitwa Skeva.
He had 7 sons.
Alikuwa na wana saba.
Those 7 sons, because they knew they are the sons of high priest,
Hao wana saba, maana walijua wao ni watoto wa kuhani, walikuwa na watu wa dini.
they were more religious. So when they saw Jesus commanding,
Wakati walipomwona Yesu akitoa amri,
people spirit obeying him.
maroho machafu yanamtii,
Then they went again, they saw Paul
nao pia wakaenda
commanding, and the evil spirit were heeding to his command.
wakaona Paulo akitoa amri na watu walikuwa wanatii ile amri yake.
They met a madman.
Wakakuta mwendawazimu,
Then they went out, they went there to command that spirit of that madman.
wakaingia kwa nyumba yake ili wakapata kutoa amri kwa yule mtu mwendawazimu.
When they commanded that those evil spirits in that madman,
Walipotoa amri kwa maroho machafu walio ndani ya yule mwendawazimu,
this madman, the demons in him,
huyo mwendawazimu, maroho machafu yaliyokuwa ndani yake yakawajibu, tunamjua Yesu, tunajua Paulo, nyinyi ni akina nani?
they answered them. Jesus, we know him. Paul, we know him. Who are you? They were beaten seriously
Walichapa vizuri na hao mapepo wakakimbia wakiwa hawana nguo, maana hawakuwa wanajua nguvu ya kutoa amri, na hawakuwa wamejipanga kutoa amri.
with those demons, and they ran away naked because they never knew the power of commanding and were not prepared to give command. Therefore, as a commander, you must well understand the source of the power to command
Kwa hivyo kama wewe ni mtu wa kutoa amri, lazima ujue vyema pale nguvu ya kutoa amri inatoka na wewe ni nani, na ujue ya kwamba kwa hakika unapotoa amri uko mahali panapofaa ama uko na mamlaka.
and who are you, and be very sure when you command, you are in the right place or you have authority. Therefore, I would like you to note this.
Kwa hivyo angetaka wewe ujue hii, kuwa mtu wa kutoa amri mwema lazima ujipange vizuri.
To be a good commander, you must prepare properly. That is why I've been teaching you
Hiyo ndio maana amekuwa akiwafundisha kutoka ile sehemu ya kwanza mpaka ya sita saa hii, ili uweze kujua wewe ni nani, uweze kutoa amri vyema.
from the first series up to this, the sixth part, to be able to understand who you are, to be a good commander. This means that preparation time
Hii inamaanisha wakati wa kujipanga ni wa maana kwa ushindi wote, kwa kila jambo lolote lile.
is paramount to any success in any task. The quality of time
Yaani wakati we ule
you spend on the preparation matters a lot
unatumia kujipanga ni ya muhimu sana kwa kila jambo.
in any field. You remember that, or you realize that preparation time takes longer than the actual work.
Unakumbuka ati ama unajua hivi, wakati wa kujipanga unachukua muda mrefu zaidi ya yule unafanya kazi.
I would like to quote one of the famous quotes,
Angetaka kusema jambo ile imesemwa na wale wanajua sana,
the American president, Abraham Lincoln.
Rais wa Amerika Abraham Lincoln.
In his quote,
Kwa ile mambo aliyonena alisema,
he said, if I'm given 6 hours
kama ningepewa masaa 6 ya kukata mti, ningetumia masaa 4 kutia makali ile soka na masaa 2 kukata mti.
to cut down a tree, I would spend 4 hours sharpening the axe. At the 2 hours, cutting down the tree. This means that prepare your time, preparing the axe to sharpen it takes more time.
Hii inamaanisha eti wakati wa kujipanga, kupanga ile soka, kutia makali inachukua muda mrefu.
But to cut down a tree, it takes just less time than preparing.
Yaani kukata mti inachukua muda mdogo zaidi yule alijipanga.
To give you another example, it's of a child who joined PP1
Akiwapea mfano mwingine ni wa mtoto.
Alienda kujiunga na kuna PP1 ama chekechea, PP1 na PP2 na PP3.
Nursery. PP1, PP2, PP3. From there, the child joins for class standard 1
Na kutoka hapo mtoto akaenda akahitimu kwenda darasa la kwanza mpaka darasa la 8.
and to class 8. Those are 11 years.
Hiyo ni miaka 11.
From PP1 to standard 8.
Kutoka chekechea mpaka darasa la 8.
Those are 11 years.
Hiyo ni 11.
These people,
Watu hawa au watoto wadogo
they will spend 11 years,
anatumia miaka 9, miaka 11 ili tu kujipanga kufanya mtihani wa siku 3.
11 years, only preparing to do an exam for 3 days. KCPE.
Hiyo kuhitimu,
11 years preparing for 3 days only for the exam.
yaani miaka 11 ili ufanye mtihani wa siku 3.
That shows how important
Hiyo inaonyesha au umaana ama kitu ya maana
it takes time to prepare.
ile inakupaswa kujipanga.
Another example is a student who joins from 1.
Mfano mwingine ni mtoto ama mtu anajiunga, mwanafunzi anapojiunga na kidato cha kwanza
Mwanafunzi. You will go out to Form 4.
na nne mpaka kidato cha 4, miaka 4 kujipanga,
4 years preparing for an exam of 1 month.
mtihani wa mwezi moja.
KCSE.
Hiyo KCSE.
That shows how important it is to prepare.
Hii inaonyesha umuhimu wa kujipanga.
Even as believers, we must be prepared through the Word of God, through teachings, understanding who you are, so that we be able to know our power and apply them effectively without any fear,
Kama sisi waumini tunapaswa kujipanga kupitia neno la Mungu, kupitia mafundisho na kuelewa ni nani, ili uweze kujua nguvu zako na usitumie vile inatakikana bila pasipo kuogopa, na utapata ile majibu.
and we are going to get the results. Hallelujah.
Amen.
In my series of teachings,
Kwa hii mjadala wa kufundisha
from part 1 to part 6 today,
kutoka ya kwanza mpaka ya 6 ya leo,
I'm trying to help you understand
anajitoa kukusaidia ili upate kuelewa kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu.
through the power of the Holy Spirit. You understand who you are, where you stand in the body of Christ,
Uelewe nawe wewe ni nani pale umesimama katika mwili wa Kristo
and the power you have.
na ile nguvu uko nayo.
Therefore, I urge you to have clear understanding,
Hapo angewauliza upate kuelewa vyema na uweze kutoa amri vyema na vile inatakikana.
and be able to command properly and effectively. I urge you to go through those teachings, through those series,
Angewauliza mpitie mafundisho kutoka ya kwanza, mambo ya vita ya kiroho sehemu ya kwanza.
because in series 1, Spiritual Warfare Part 1, we covered about understanding the spiritual world.
Tuliangalia kuelewa ulimwengu wa vita wa kiroho.
Part 2,
Ya pili
we talked about battle belongs to who.
tukasema vita ni ya nani.
Part 3, to talk about believers' authority.
Tatu tukaongea ile mamlaka ya muumini.
Part 4, we talked about the devices the devil uses against Christians
Ya nne tukaongea ile njia ama jinsi vile shetani anavyotumia kwa vyombo anavyotumia kumwangusha Mkristo pasipo yeye kujua.
without his awareness. Part 5 of the spiritual warfare,
Ya tano, kwa hiyo katika vita ya ulimwengu wa kiroho tuliangalia
we covered for you to understand as a believer,
wewe kama kuelewa kama muumini unaweza chukua kila jambo unalolisema
you can possess whatever you say. Therefore, I urge you,
hapo sasa. Kwa hivyo sasa anauliza
you go through all those teachings,
upitie hiyo mafundisho yote kwanza mpaka ya 6, tunapoendelea kuleta zingine katika huu zimebakia 3
1 to 6, as we continue bringing more. Because there are remaining three topics in that series.
kwa hii mchana, kwa hii mafundisho.
Therefore, I would like us to understand biblically,
Kwa hivyo angetaka sisi tuelewe kwa Biblia,
because you have a high priest,
sababu tuko na kuhani mkuu Yesu Kristo.
Jesus Christ. How did he prepare to do the work of ministry?
Yeye alijipanga aje kufanya kazi ya Mungu.
If you read the Bible properly, from childhood
Ukisoma Biblia vizuri kutoka utotoni mwake mpaka akawa mtu mkubwa,
to adulthood, at the time Jesus began in ministry,
ule muda Yesu alipoanzia kazi ya Mungu ni vyema kabisa.
it is very clear, Jesus after birth, most of the time he used to spend in the temple
Yesu alipozaliwa, wakati mwingi alikuwa katika hekalu
and with those who know the word of God.
na wale wanajua neno la Mungu.
For 30 years of his life,
Hiyo miaka 30 ya maisha yake alijipanga tu kwa kufanya kazi ya Mungu, na alifanya huduma kwa miaka 3 peke yake.
he prepared for the ministry. And he did the ministry for only 3.5 years. So he prepared for 30 years
Kwa hivyo Yesu Kristo alijipanga miaka 30
for a ministry of 3.5 years.
ili afanye kazi kwa miaka 3 peke yake.
This shows how important it is to prepare.
Hii inaonyesha umuhimu wa kujipanga.
Also, if you go to the Bible,
Na ukienda kwa Biblia
there's a man called Paul.
kuna mtu anaitwa Paulo.
When he was converted, he spent 3 years under Barnabas
Wakati alipookolewa alikaa miaka 3 chini ya Barnaba kusoma na kuelewa kuhusu huduma.
to study and understand about the ministry. Therefore, as a believer, you must have time for training
Kwa hivyo kama muumini unapaswa kuwa na wakati wa kujifundisha, kujielewa wewe ni nani.
to understand who are you. Hallelujah.
Amen.
In John
Kitabu cha Yohana 11
11, 41 to 43.
41 mpaka 43.
Read for us.
Nitasoma John 11 mstari wa 41 mpaka 43. Kwa hiyo wakaliondoa lile jiwe kutoka penye kaburi. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa wanisikia. Ninajua ya kuwa wewe unisikia siku zote, lakini nimesema haya kwa ajili ya umati huu uliosimama hapa, ili wapate kuamini ya kuwa wewe umenituma. Baada ya kusema hayo, Yesu akaanza akapaza sauti yake akaita, Lazaro, njoo huku.
That shows how Jesus uses command,
Hii inatuonyesha ni vile Yesu alivyotumia mamlaka yake ya kutoa amri.
the commanding power. The Bible says, when Lazarus died, Jesus was called, he went there.
Biblia inasema wakati Lazaro alipokufa, Yesu aliitwa akaenda mahali pale, na hapo
Then those who reported to him,
wale walipokuwa na yeye wakasema Lazaro ananuka.
they said he is decaying. Praise the Lord. But when Jesus told them, remove the stone,
Wakati Yesu alipoambia ondoeni jiwe,
they removed it.
wakaliondoa lile jiwe.
I would like you to look at verse 41, the last part of it.
Anataka uangalie mstari wa 41 sehemu ya 2.
Ya mwisho katika mstari.
Hiyo mstari wa mwisho alisema,
He said, Father, I thank you
Baba, nakushukuru maana unanisikia, maana ulinisikia.
because you heard me. Maana ulinisikia. Father, I thank you because you heard me.
Baba, nakushukuru maana ulinisikia.
Hallelujah.
Amen.
If you go to the other part, verse 43
Ukienda hiyo ingine sehemu ya 43 ya pili,
B, ama sehemu ya mwisho, the Bible says, he cried with a loud voice, Lazarus, come forth.
Biblia inasema alilia kwa sauti kubwa, Lazaro kuja huku.
He gave a command.
Akatoa amri, Lazaro kuja huku.
Lazarus, come forth. He never prayed.
Hakuomba.
Jesus there, he never prayed,
Yesu mahali pale hakuomba, lakini alitumia nguvu ya kutoa amri.
but he used the commanding power. As a believer, you don't always to pray every hour praying.
Kama muumini, sio kila wakati uombe ile maombi ya kuombwa.
If you spend quality time before your Father
Kama umetumia muda mzuri na Mungu wako yule aliye juu mbinguni, siku ya pili kuna mambo pale unapopaswa kutoa amri, sio kuomba.
in heaven, the following day, there are some instances where you need to command, not to pray. With the guidance of the Holy Spirit,
Ukiwa unaongozwa na Roho Mtakatifu atakuambia toa amri hapa, omba hapa.
He will tell you, use command here, pray here. So most of the time, Jesus used to spend time with his Father overnight
Wakati mwingi Yesu alitumia muda na baba yake usiku wote
in mountains.
kule milimani.
The following day, he will just go out and command.
Siku ya pili alikuwa tu anatoka pale nje na kutoa amri.
So to give a command, you must take time with your God.
Kutoa amri lazima uchukue muda na Mungu wako, kama ni usiku kuanzia saa 6 mpaka saa 10.
Kama ni usiku, from 12 to 4. That's the best time to pray.
Hiyo ndio wakati mwema wa kuomba.
Look into the Bible.
Angalia kwa Biblia,
Most effective leaders in the Bible.
wale viongozi wakubwa katika Biblia, hata Yesu Kristo pekee aliomba usiku wa saa 6 mpaka asubuhi.
Even Jesus himself, they prayed from midnight until 4 in the morning. Because there's a sacrifice before God
Maana hiyo ni dhabihu kwa Mungu.
when others are sleeping.
Wakati wengine wamelala.
So when you spend quality time before your God,
Wakati unapotumia muda mzuri na Mungu, siku ya pili utaenda na utatoa amri.
the following day you go at the command. Therefore, it is very important to know that if you desire to do many things like somebody else,
Kwa hivyo iko na maana sana ujue, ukitamani kufanya mambo makubwa kama mtu mwingine
the one whom you desire, you admire,
mwenye unatamani kuwa kama yeye
he has paid for it.
amelipia gharama.
Therefore, you must get time to prepare.
Kwa hivyo lazima utumie muda kujipanga.
Unfortunately,
Kwa bahati mbaya Wakristo wengi
most believers, they have no time to be trained.
hawana wakati wa kufunzwa, hawana wakati wa yale mafundisho.
They have no time for teachings. They only want to hear about the blessings,
Wanataka tu kuambiwa mambo ya baraka, wanataka kuambiwa tu mambo ya kupokea.
about the possessing. But let me tell you, you cannot possess those blessings if you don't know your part to command.
Wacha waambie ukweli, hauwezi ukapokea hizo baraka kama hujui nguvu yako ya kutoa amri.
I believe these days,
Anaamini siku hizi Mungu hafanyi chochote.
God does not do anything. He did everything.
Alifanya kila kitu, akatubariki,
He blessed us because he blessed Abraham completely.
maana alimbariki Abraham na kila kitu.
And we are part of the family of Abraham.
Na sisi pia ni wana wa Abraham, tuko na haki kupokea zile baraka, maana siko pale.
So we have the right to get those blessings because they are there. Ours is to command the demon,
Yetu ni kutoa amri kwa pepo, kuamuru pepo
to command the devil, to take off his hands from our blessings.
atoe mkono wake kwa baraka zetu,
A devil, we have a command if you have the power to command.
na ndipo atasikia nguvu, atasikia amri kama tuko na uwezo wa kutoa amri.
Let us read the book of Luke
Tusome kitabu ya Luka.
6:12 to 13.
Nitasoma Luka 6 mstari wa 12 mpaka 10 na ngapi?
Change the topic.
Nitaanzia. Ikawa katika siku hizo Yesu alikwenda mlimani kuomba, akakesha usiku kucha akimwomba Mungu. Kulipopambazuka, akawaita wanafunzi wake, naye akachagua 12 ambao pia aliwaita mitume.
The Bible says in the book of Luke 6:12,
Biblia inasema kitabu ya Luka 6 mstari wa 12, wakati ulipofika Yesu kuchagua wanafunzi wake, alijua vyema anataka tu ile mwongozo wa Baba, na akaenda pale mlimani akaomba usiku wote,
when the time came for Jesus to choose his disciples, he knew very well he needs the intervention of the Father. And he went to the mountain. He prayed the whole night. He appeared before the Father.
akaenda mbele ya Baba.
And the following day, he chose a store of disciples.
Na siku ya pili akachagua wale 12.
Hallelujah.
Amen.
It means that if you want to walk effectively, as a believer, you must have time with your Father.
Inaonyesha ukitaka kutembea vyema kama muumini lazima uwe na wakati mwema na Mungu.
But many Christians
Lakini Wakristo wengi hawana wakati wa kuomba, hawana wakati wa kuomba kwa kujisomea Biblia wenyewe.
have no time to pray, have no time to read the Bible themselves. They are very busy doing nothing.
Wako na visahau vingi wakifanya mambo yana maana.
And yet, you want things to happen to you.
Lakini wanataka tu baraka zitokee kwao.
Let us read the book of Lamentations 2:19.
Tusome kitabu cha Maombolezo 2 mstari wa 19. Inuka, lia usiku, zamu za usiku, sinzopo, mimina moyo wako kama maji mbele za Bwana. Mwinulie yeye mikono yako kwa ajili ya maisha ya watoto wako ambao wanazimia kwa njaa kwenye kila mwanzo wa barabara.
Thank you. The Bible says in the book of Lamentations 2:19,
Biblia inasema kitabu cha Maombolezo 2:19,
and the author is talking to the believers.
na yote inaongea kuhusu muumini, wewe na mimi,
You and I, you and my interpreter.
mtumishi wa Mungu na mimi mkalimani wake.
The Bible says, arise, cry out in the night,
Biblia inasema inuka, lia usiku wote,
at the beginning of the watches.
wakati siku inapoanzia saa 6.
Saa sita. Siku inaanzanga saa sita.
Siku inaanzia saa 6 ya usiku.
Therefore, as a believer, if you love sleeping and slumbering,
Kama wewe ni muumini, kama unapenda kulala na kung'orota,
don't expect to command.
usitarajie kutoa amri.
Therefore, the Bible is telling us, arise, cry out in the night,
Kwa hivyo Biblia inatuambia hivi, inuka, lia vyema usiku,
at the beginning of the watches.
wakati siku inapoanzia.
Pour out your heart like water before the face of the Lord.
Mwaga moyo wako kwa Yesu Kristo kama maji.
As a believer, when you appear before the Lord overnight,
Kama muumini, unapotokea kwa Mungu usiku, wakati siku inapoanzia, wacha Mungu ajue kilicho ndani ya moyo wako.
let the Lord know, let God know what is in your heart. Don't be hypocrite.
Wacha kujifanya,
Let God know what is in your heart.
Wacha Mungu ajue nini iko ndani ya moyo wako.
The Bible continues to tell us, lift your hands towards him
Biblia inatuambia inua mikono kuelekea kwake,
for the life of your young children
kwa sababu ya watoto wako wadogo
who fled from hunger
wanapoanguka kwa sababu ya njaa,
and the end of every street.
kuanzia kwa kila mwanzo wa barabara.
They're telling us what? You must prepare the life of our children.
Inatuambia nini? Lazima ujipange maisha ya watoto wetu, lazima tupange biashara zetu, lazima tupange kanisa ya Mungu, lazima tupange Wakristo wetu mbele ya Mungu usiku unapoanzia.
We must prepare our business. We must prepare the church of God. We must prepare our members before the Lord overnight. Hallelujah.
Amen.
You must prepare.
Lazima tujipange.
When you prepare your children before the Lord overnight,
Unapopanga watoto wako kwa Mungu sasa ya usiku,
the following day when they are going anywhere,
siku ya pili akaenda mahali popote pale, haupasi kuomba sana.
you don't need to pray a lot. You just command the demons to live their life.
Yako tu ni kuamuru mapepo yaachilie maisha yao, ni kuamuru shetani aondoke kwa njia zao, na atasikia amri, maana Mungu alikusikia usiku kucha.
You just command the Satan to flee from them. And he will obey the command because your father heard you overnight. Hallelujah.
Amen.
The book of Acts
Kitabu ya Matendo
16:25. Go and read that one.
16, 16 mstari 25.
The Bible tells us about the Paul and Silas.
Biblia inatuambia kumhusu Paulo na Sila.
I thank God because of this great men of God.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya hao watu wakubwa wa Mungu walioko pale gerezani sababu ya neno la Bwana.
They were put in prison because of the gospel of God. But I thank God, they were put in that prison.
Lakini namshukuru Mungu walipowekwa pale gerezani,
When they went into prison,
walipoenda pale jela, walijua vyema sisi kama wale wafungwa wengine.
they knew very well they are not like other prisoners. Hallelujah.
Amen.
They knew that God hears them.
Walijua Mungu wao anawasikia, na ndiyo maana wakati mwanzo ya usiku ulipoanzia saa 6 ya usiku, wakaanzia kuimba wakiinua Mungu, wakimwabudu Mungu usiku wote.
And that is why when the watches of the night came, saa sita huko, they started singing, praising God, worshiping God all the night. And as a result,
Na kwa sababu ya hiyo milango iliamriwa ikafunguka, na ilifunguka.
the doors were commanded to open, and it opened for them. The same way, you can command every door ahead of you, all the doors blocking your way, all the doors blocking your family success, you can command them to open in Jesus' mighty name.
Na hiyo njia hiyo hiyo unaweza kuamuru milango yote ile kwa mbele yako, ile milango imefunga njia zako, ile milango imefunga kuendelea kwa familia yako, unaweza iamuru ifunguke katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Amen.
As we read the book of John 11,
Tunaposoma kitabu ya Yohana 11, tuliposoma
as we read in the book of John 11,
kwa kitabu ile tumesoma ya Yohana 11 mstari wa 41 mpaka 43,
41 to 43, the Bible is telling us very clearly when Jesus went to the grave of Lazarus,
Biblia tuambia vyema kwa nini Yesu alipoenda kwa ile kaburi ya Lazaro hakuomba, hakuambia tuombe, bora tu alitoa amri,
he never prayed. He never told us to pray, but he commanded. And the spirit of death had his command.
na roho ya kifo ikasikia amri yake.
My fellow believers,
Waumini wenzangu, angetaka mjue
I'd like you to realize that I and you are missing something in this age of charismatic renewal.
wewe na mimi tumepotea, tumepoteza kitu kwa hii huduma ya kupewa ya kufanya upya,
And it is greatest fact from God,
na ni ukweli mkubwa kutoka kwa Mungu, yaani amri, nguvu ya kutoa amri.
the commanding power. In the book of Acts
Kitabu ya Matendo
3:6,
3:6
you can go and read on.
unaweza jisomea.
The Bible says, Peter commanded
Biblia inasema Petero alitoa amri.
the beggar at the beautiful gate.
Yes.
The beggar,
Yule alikuwa muombaji katika ile lango kuu, na akasema
Lango kuu. And they said, gold and silver I have none.
dhahabu na fedha sisi hatuna,
But he needed to pray.
lakini hakuomba.
But he said, gold and silver I have none.
Lakini alisema dhahabu na fedha sina mimi.
He never prayed that, oh God, heal this man.
Hakuomba Mungu mponya huyu mtu,
He never prayed I cast out demons.
hakusema nakemea mapepo, lakini alisema sitakupia pesa, lakini kile niko nazo,
But he said, I can't give you money, but church as I have, but just as I have, I give you.
Nitakupea wewe.
I would like you to note here that he didn't pray, but he commanded.
Ningetaka wewe ujue hapa hivi, hakuomba, lakini alitoa amri.
For he said, in the name of Jesus Christ of Nazareth, raise up and walk.
Alisema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, pale pale amka na uende.
And the beggar walked.
Yule mtu alikuwa anaomba pale kwa lango akatembea.
I've said again, you must take time to prepare yourself before the Father.
Amesema tena, lazima uchukue muda wa kujipanga mbele ya Baba kama muumini.
As believers, don't love sleeping a lot and slumbering a lot.
Usipende kulala sana na kung'orota sana.
You must have time to prepare before your Father.
Lazima uwe na muda kujipanga kwa Mungu.
Then the following day you walk in victory by commanding.
Na siku ya pili unatembea kwa ushindi na kutoa amri, na kila mahali utakapokwenda mapepo watajua mtu wa amri amekuja, na watakutii hata kabla ya kutoa amri.
And wherever you go, the demons will know the command has come. And they will obey you before even you command. Hallelujah.
Amen.
Every believer can walk in this power of commanding, provided he is willing.
Kila muumini anaweza kutembea kwa hii nguvu ya kutoa amri, bora tu anataka.
Hallelujah.
Amen.
Many Christians, they are running from church to church to church.
Wakristo wengi wanatembea kanisa wa kanisa,
They are running from prayer meeting to another prayer meeting,
wanaenda kwa mkutano wa maombi na mkutano mwingine wa maombi, wakitaka maombi yao kujibiwa
wanting their prayers to be heard and to get the prayer request.
na wapate kupata jawabu ya maombi yao, lakini hakuna kitu inatokea.
But that nothing is happening. Let me assure you, you will walk from meeting to meeting of prayers.
Wacha kuambia ukweli, utatembea kwa makutano na makutano,
You will go to the meeting of very great people of God in this country and other the country,
utaenda kwa mikutano ya wahubiri wakubwa wa nchi hii, na hakuna kitu kitakatokea kwako mpaka wakati utakapojielewa wewe ni nani, umesimama wapi, uko na mamlaka gani, na utumie mamlaka kutoa amri.
but nothing will happen to you. Unless you understand yourself. Who are you? Why do you stand? What authority do you have? And use that authority to command. I'd like to note this.
Nataka ujue hii,
Their quest
yaani kiu yao
to have their prayers answered
kutaka maombi yao kujibiwa
and to get their prayer request
na kupata jawabu ya maombi yao haiwezi kuzaa matunda yoyote, sababu wamekuwa wakiomba, wamekuwa wakijinyima,
has not been bearing any fruit, because they have been praying, they have been fasting, but they have not commanded anything to happen.
lakini hawajatoa amri kitu chochote kufanyika.
Hallelujah.
Amen.
So after praying,
Baada ya kuomba lazima utoe amri.
you must command. Hallelujah.
Amen.
Command is different from confession.
Kutoa amri ni tofauti ya ile kukiri.
Kukiri. Hallelujah.
Amen.
Our problem as the body of Christ, our problem as a body of Christ
Shida yetu kama waumini ama wafuata Kristo,
is that we have been doing a lot of praying,
tunafanya maombi mingi, kujinyima kwingi,
a lot of fasting, a lot of confession,
kukiri kwingi,
but we are not been commanding.
lakini sisi hatutoi amri.
It is high time you command.
Ni wakati mwema utoe amri.
Praise the Lord.
Amen.
Satan has blinded
Shetani amepiga watu na upofu, yaani macho ya Wakristo, kuwanyima haki ya kutoa amri.
the eyes of believers regarding the right to command. You must know this and fight against it.
Lazima ujue hii na upige vita kinyume nayo.
Remember this.
Kumbuka Yesu Kristo
Jesus Christ paid the price for us
alitulipia gharama yote
so that we can be able to command.
ili sisi tupate kutoa amri.
Hallelujah.
Amen.
I would like to remind the body of Christ,
Angetaka kukumbusha mwili wa Kristo, wa Kristo sisi ama wafuasi wajue Yesu vile alivyokuwa jana, leo na maisha yote,
the believers, we remember Jesus the way he was yesterday, today, and forevermore, he will never change. What he could be able to do in other churches,
vile alivyoweza kufanya kwa makanisa ya kwanza, anaweza kufanya kwa kanisa la leo.
he's able to do them today. The same way, the God who was there during the time of apostle,
Na hiyo hiyo Mungu aliyekuwa mahali pale wakati wa mitume,
who did mighty things in apostolic churches,
aliyefanya mambo makubwa katika makanisa ya mitume,
in Galatians Church, the Philippians Church, Ephesus Church, Ephesus Church, and the Corinthian churches and others.
kama kanisa ya Galatia, kanisa ya Filipi, yes, Ephesus kanisa, ile kanisa ya Korintho.
His power has not yet changed
Nguvu zake alizofanya nazo kazi wakati ule hazijabadilika na hazitawahi badilika.
and will never change. The problem is with the believers.
Shida tu ni kwa waumini.
We don't know our powers, we don't know our authority, and we don't read the Bible.
Hatujui nguvu zetu, hatujui mamlaka yetu, na hatusomi Biblia.
We have a problem in these Pentecostal churches.
Tuko na shida Katika makanisa ya Pentekosto ya kiroho, maana
Ya kiroho. Because most of the believers, they have left their pastors
Wakristo wengi wameachilia waungaji wao ama wahubiri wao wasome Biblia, waombee na watoe amri kwa ajili yao.
or preachers to read the Bible for them, to pray for them, and to command for them. It is wrong.
Ni vibaya, ni vibaya.
It is wrong. Commanding power is for every believer,
Kutoa amri ni kwa kila Mkristo,
not preachers only.
sio kwa wahubiri peke yake.
If you look at the book of Luke chapter 10 verse 19,
Ukiangalia kitabu ya Luka 10 mstari 19, Yesu aliwaambia wanafunzi wake, nimewapea nguvu
Jesus told his disciples, I have given you power to trample on serpents and scorpions
mkanyange nyoka na inge na nguvu zote za giza, na hakuna kitu kibaya kitawadhuru.
and all the powers of darkness, and nothing shall hurt you. He never said, I have given power to preachers or reverend or bishops.
Na hakusema nimepeana nguvu kwa mareverend ama wa mabishop peke yao.
No, to all believers.
Hapana, alipeana nguvu na mamlaka kwa yule muumini yeyote pale alipo.
Every believer must know to pray.
Muumini yeyote lazima ajue kuomba.
Every believer must know to command.
Lazima muumini yeyote ajue kutoa amri.
As your bishop, as your pastor, I only join you to prayers.
Kama wewe ni bishop, kama wewe ni pastor, lako tu ni kujiunga kwa maombi.
I'll join you in prayers.
Anajiunga kwa maombi,
I can only assist you, but you have to do the greater part of it.
anakusaidia, lakini lazima wewe ufanye ile sehemu kubwa.
So my fellow bishops,
Kwa hivyo bishop wenzake wale ma reverend
Makasisi, and all other preachers, let us train the church of God
na wale wahubiri wengine, wacha wafundishe watu wa Mungu
on how to love themselves.
bila watajipenda wao wenyewe.
Don't make them your slaves
Usiwafanye watumwa wako wao wakitegemea kutoka kwako wakati wote.
to be depending on you always. Hallelujah.
Amen.
It is high time.
Ni wakati mwema, ni wakati mwema na kwa kanisa la Yesu Kristo wasimame imara
It is high time for the church of our Lord Jesus Christ to stand up and realize that it is our commanding power
na wajue ni kwa sababu ya nguvu ya kutoa amri
that will bring devil to his knees.
ile itakayomteremsha shetani kwa magoti.
I repeat again, it is high time for the believers, the church of God, to realize that it is through the commanding power that will bring devil to his knees.
Atarudia tena, ni wakati mwema kwa waumini kanisa ya Yesu Kristo wapate kujua ni kupitia nguvu zao ya kutoa amri itakayomteremsha shetani chini kwa magoti.
Amen.
Amen.
As you pray,
Unapoomba ama baada ya kuomba, yani piga magoti, inuka kwa magotini
or after you pray, get up off your knees. Get up off from your knees. And believe that God has heard you.
na uamini Mungu amekusikia.
Then command the power of God to operate.
Na kutoka hapo amuru nguvu ya Mungu ifanye kazi.
When you command, in the name of Jesus, there is power releasing, there is power released from heaven to come and intervene in that situation.
Na utakapoamuru katika jina la Yesu Kristo, kuna nguvu ya kuachilia, kuna nguvu ya kuachilia kutoka mbinguni, inatoka inakuja kuingilia mambo.
That is why the Bible tells me, whatever in the book of Matthew 18:18, the Bible tells me, as a believer, when I bind here on earth,
Ndio maana Biblia inasema katika ya Mathayo 10:18, Biblia inaniambia kama muumini, wakati naofunga hapa duniani, hata mbinguni kumefungwa.
it will be bound in heaven. When I loose on earth, it will be loose in heaven.
Nikifungua hapa, hata mbinguni kumefunguliwa.
So when I command here, the heavens commands, and the devil must obey.
Wakati natoa amri hapa, hata mbingu inatoa amri, na shetani lazima atii.
Therefore, as a believer, don't expect always
Kwa hivyo kama muumini, usingojee wakati wote mhubiri wako atoe amri kwa sababu yako kila wakati.
for your preacher to be commanding for you always. You are a commander by yourself.
Hata yeye ni mtoa amri maishani mwako.
You must use your command.
Tumia komandi amri yako.
Hallelujah.
Amen.
In conclusion,
Mwisho, yani kwa kufungia, angetaka kama muumini
I would like you as a believer, or to inform you, it is up to you as a believer
ama kukujulisha, ni kwa juu yako wewe kama muumini uamue kama satani anatawala ama atawala juu ya maisha yako.
to decide whether the devil rules or reigns over you or not. It is not up to God.
Sio Mungu akujulie hiyo.
Because when God gave Jesus Christ
Sababu wakati Mungu alimpea Yesu Kristo mamlaka yote mbinguni hata duniani, na hata tena
all the powers on earth and in heaven, then in turn, Jesus Christ gave them to us.
Yesu naye akatupea, akapeana kwetu.
So you have the power to make the devil run away from you.
Sisi tuko na nguvu kufanya shetani atoroke kutoka kwenu.
You have the power to make the devil take off his hands from you.
Tuko na nguvu kufanya shetani atoe mkono wake kwako na kutoa amri,
The commanding power. The commanding power.
na nguvu ya kutoa amri.
You and I are always praying.
Wewe na mimi pia tunaomba Mungu fanya hii, Mungu fanya hii, Yesu fanya hii, Mungu fanya hii.
Go and do this. Go and do this. Jesus do this. Do the other. We don't receive what we pray for
Hatuwezi kupokea chenye tunaombea,
because we pray in the wrong way,
maana tunaomba jinsi vile haitakikani na njia isiyofaa.
with the wrong motives. Jesus gave you the power.
Yesu aliwapea nguvu,
Don't give him power to do for you.
usimpatie kazi tena kufanyie, toa tu amri,
Do your commanding. Because has given you power on earth and in heaven.
maana amekupea mamlaka duniani hata mbinguni.
Hallelujah.
Amen.
If you read the book of James 4:3,
Kutoka kusoma kitabu ya Yakobo 4:3, Biblia inasema,
the Bible says, and when you ask in prayers,
na utakapouliza kwa maombi
you don't get. You don't get because your motives are wrong.
na utapata, maana njia unatumia sio haifai.
Hallelujah. Therefore, as I end this topic of today,
Kwa hivyo napofungia hii ujumbe wa siku ya leo,
know that as a believer, it is your right,
jua ya kwamba kama muumini ni wakati wako,
it is within your powers to command every spirit to obey you
ni kwa nguvu zako uamuru kila roho kukutii na itakutii.
and them to obey you. Because the Bible tells me
Maana Biblia kunaniambia kitabu ya Kolosai 2:15,
in the book of Colossians 2:15, Jesus disarmed the enemy
Yesu alimponya Shetani silaha
and he ashamed them publicly.
na akamwaibisha hadharani.
So we are dealing with the devil,
Sasa tunapigana na Shetani na maroho machafu, wale hawana nguvu, hawana silaha.
demons which have no power, they have no weapons. If you go to the book of Ephesians 2:6,
Na ukienda kitabu ya Waefeso 2:6, Biblia inasema
the Bible says, Jesus, God the Father, He rose us from the dead
Mungu Baba alitufufua kutoka kifo na Yesu Kristo na akatufanya kuketi mahali palipo juu sana kule mbinguni.
with the Christ, and he made us sit in the places there in heaven. Meaning that we are above every principality, we are above every witch doctor, we are above every power of darkness.
Inamaanisha aje? Tuko juu ya kila mamlaka, tuko ambapo juu ya wachawi, tuko juu ya nguvu zote za giza.
So that your time to realize the power you have to command.
Huu ni wakati wako ujue ile nguvu uko nayo ya kutoa amri, na ujue wewe ni mtu wa kutoa amri, na lazima mtu wa kutoa amri afanyiwe mafunzo.
And you are commanding power. But a commander be trained. Have time with the Word of God.
Kuwa na wakati na neno la Mungu.
This Bible is full of believers' authority.
Biblia hii iko na mambo ya mamlaka ya muumini.
If you don't use it, you'll be a very weak, weak commander.
Usipoitumia utakuwa mtu wa amri mwenye hana nguvu, na utakuwa mtumwa wa mapepo.
And you'll be subject to the demons. But if you know your powers and your commanding power, in the name of Jesus, they'll be subject to you.
Na ukijua nguvu zako na nguvu ya kutoa amri katika jina la Yesu Kristo, watakuwa watumishi kwako.
Hallelujah.
Amen.
Let us pray.
Tuombe.
Our Heavenly Father, we thank you for the fire brought us. We thank Lord Almighty because of revelation given to us. I am interpreter. Lord, I pray for my viewer, Lord Almighty. As they watch, dear Lord Almighty, I pray, Lord Almighty, that my Father, that you may give them, my Father, a special revelation, Lord Almighty, that will make them, my Father, take control and to reign, my Father, over every circumstances, to reign over every power of darkness, to command every spirit, my Father, to obey them, because, Lord Almighty, you gave us the power and authority over all the powers of darkness. And by no means, that my Father, is our arm, Lord Almighty. Father, I thank you, dear Lord Almighty, through my Father, Lord Almighty, this teaching, dear Lord Almighty Father. May my Father open up, Almighty Father, the spiritual understanding of the children, Lord Almighty. May my Lord open the spiritual eyes, dear Lord Almighty, so that my Father, he may understand the kind of power, the kind of authority you have given them. Father, we thank you. May you bless my Father, them in the mighty dear Lord Almighty. Those who are sick, my Lord Almighty, I command the power, the demon of sickness to take off their hands from them in Jesus' mighty name. I command, my Father, all those who are suffering, in any kind of suffering, I command every demon to take off their hands from that person or from that believer. I command the power of darkness to take off the hands from that family in Jesus' mighty name. The Jesus Christ paid for our healing down the cross, and you are healed wherever you are. I command the spirit of sickness to take off hands from your life.
Oh yes. Oh Jesus.
And Jesus Christ paid for us the blessings we have today. I command all the blessings in your life to take effect right now. I command every demonic spirit that's against your blessings in Jesus' mighty name. I command that devil to take it all off its hands from you in Jesus' mighty name. I command every demonic spirit to take off hands From your life, Jesus' mighty name. The Bible tells us, dear Lord Almighty, that my Father, our children will be mighty in the land. I thank you because my Father, you have blessed our children, my Father, even before they were born, to become mighty in the land. I command every demonic spirit, I command every Satan who is against the life of your children to take off the hands from your children in Jesus' mighty name. So that my Father become mighty in the land. I declare children, I declare children in the name of Jesus Christ will become mighty in the land. Father, I thank you for the fire brought us. Lord, I pray, my Father, for dear country Kenya. Bless us, O dear Lord Almighty. I command the spirit of the devil, calling it of COVID-19, to take off its hands from our dear country Kenya in Jesus' mighty name. I rebuke you, devil. Be rebuked in Jesus' mighty name. Father, I thank you because the Lord of hosts, my mighty Father, glorify your mighty name. And I pray this certainly, believing in Jesus' mighty name. Amen.